Vipi leo?
Bana, nimepoteza ndio. Da, nimesikitika sana. Nimesikitika na nimeumia, lakini niseme kitu kimoja, ndio mchezo. Lazima tukubali kuna matokeo ya kufungwa, kushinda na kutoa sare. Sisi tumepoteza. Tunasema kwamba viongozi wetu waende wakaliangalie hili, kwamba kama kuna mahala hapako salama, basi waende wakafanye marekebisho. Lazima tukubali kwamba timu yetu sisi tangu inaanza pre-season ilikuwa inafanya vizuri mwanzo mwisho, na wachezaji ni hawa hawa. Kama kuna mahala pako sawa, nasibu timu hii hapa wanacheza kama hawautaki mchezo. Kweli wachezaji wanacheza kama wamechoka, sio wametoka wapi. Nimeumia mimi kuona wachezaji. Nilitegemea sasa kwa mabadiliko yaliyofanyika na kocha mpya wakamuonyeshe kitu kocha mpya huyu. Kwa sababu kocha, kwa wale ambao hawajui, kocha mpya hawezi kutumia silaha zake. Bado hata kidogo, hata kupenyeza sindano hamna. Kocha huyu anakuwa sehemu ya hamasa tu, kuhamasisha wachezaji. Ndio maana unaona hajapangua kikosi ni kile kile. Kwa wachezaji kuna namna anatakiwa wajifunze. Timu yetu ilikuwa haichezi hivi. Timu yetu inakaba mwanzo mwisho, lakini unaona wachezaji wanavyokuwa wana relax. Mchezaji haonyeshi kutaka mchezo. Unaweza ukajifunza kitu kimoja. Unajua wanakuambia wataalamu wa mpira, dakika 15 za kwanza ndio dakika za kuangalia mtu anafanya nini. Wale walitupa nafasi ya dakika 15 kutusoma. Walivyoona sisi ndio tumekuwa kama tuko ugenini, wao wenyeji, wakaanza kutumia nafasi vizuri. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji waangalie ni kiasi gani tunaumia. Namnukuu Bakari Nondo aliwahi kusema kwamba hata sisi tunapokuwa tumepoteza mchezo tunavurugwa. Sasa kama mnapoteza mchezo mnavurugwa, kwa nini mnaingia uwanjani mnacheza kile na kilegelege? Kwa sababu gani? Kwa nini msipambane? Hamuonyeshi kutaka mchezo. Shida ni nini? Waambieni viongozi basi kama kuna mahala pako sawa waweze kurekebisha. Nyinyi ndio mliotuaminisha sisi toka mwanzo. Pre-season hatukupoteza mchezo hata mmoja. Ndio mnaanza kufungulia kwamba tupoteze ili tuone kwamba labda nyinyi kuna tatizo lipo.
Lakini wewe ulitamba sana kabla ya mchezo na uliniambia kabisa baada ya mchezo kesho yake nije makumbusho pale.
Ndio nilikwambia njoo kwa sababu nilikuwa naamini ujio wa kocha mpya utaongeza kitu katika hamasa ya wachezaji. Kama kuna mahala patakuwa hapako sawa, viongozi wote watakuwa wameparekebisha. Na ndio maana Nasibu unaweza ukaona sisi hatukucheza mchezo hata mmoja. Yote hii ni mchezo wa ligi. Yote hii ni kutoa nafasi hapa wachezaji wafanye mazoezi ya kujituma, wafanye vitu vizuri ili mambo yaendelee vizuri. Lakini unaweza ukaona Nasibu mtu kama Prince Dube, Unaweza ukamuona Dube anaanguka anguka tu. Shida ni nini? Kuna tatizo alilokuwa nalo. Basi kama kuna tatizo awepo mtu basi. Unajua timu za wenzetu Ulaya kunakuwa kuna mwalimu hata wa pembeni wa psychology anamjenga mchezaji. Bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alikamwe ametumia nguvu kubwa sana kujaribu kumpa hamasa, kupewa jina Dube Day, kutufungisha sisi vitambaa. Tunakuja hapa tumefungwa vitambaa kwa sababu ya kukupa heshima wewe. Kwa nini na sisi usitupe heshima? Unakuwa unaanguka anguka tu. Tuliza pressure, shida ni nini?
Wewe shida nini hapa?
Ujue mpira lazima tuujue. Huwezi kumwandalia mchezaji siku yake. Hiyo ndio kitu kikubwa Yanga alichofungwa. Yaani anatakiwa Alikamwe ajifunze kitu. Umetuona sisi Simba mechi yetu ya kesho mgeni rasmi ni Ahmed Ally, sio mchezaji. Unapomwandalia mchezaji special day inakugharimu, inagharimu timu. Ukiangalia leo mechi ya leo, mtu wa kwanza ambaye atakuwa afanyiwe hesabu ni Dube. Lakini kwa nini kocha alishindwa kufanya hesabu? Kwa sababu kaandaliwa ni Dube Day. Unanielewa vizuri eh? Dube Day kwa sababu hata kocha alishindwa kufanya nini? Sababu kashapewa maelekezo na uongozi, huyu ni siku yake afunge, kwa hiyo lazima afanye nini? Afunge. Umeona kocha kapagawa, mchezaji atakuwa afanyiwe hesabu akamwacha ndani, anakuja kufanyia hesabu nani? Max. Max atakuwa kufanyia hesabu kwa sababu ndio mchezaji mwenye quality kubwa pamoja na Pacome. Itakuwa atolewe Dube, atolewe Aziz Ki, aingie Chama, aingie Musonda, shughuli imeisha. Wamekuja wamepoteza, sio kitu kizuri. Umeelewa vizuri? Sio kitu kizuri. Kwa hiyo ukiangalia leo kocha kakosa confidence ya kufanya rotation ya kikosi chake kutokana na maelekezo ya nini? Maelekezo ya uongozi, si ndio? Inatakiwa sasa, hii inaishauri Yanga watathmini neno la ubaya ubwela, walitathmini kiundani, litawatafuna.
Kodi hiyo tumewapa.
Bwana,
Litawatafuna hii kodi. Hii kodi watathmini neno ubaya ubwela lina maana yake, sisi ndo tumeamua wenye nchi.
Ni kweli?
Ubwela kweli mkomwa hii. Mara ya mwisho kuona Yanga anapoteza michezo mbili mfululizo lini?
Mara tatu.
Mfululizo lini? Ubwela kweli. Na viongozi wafanya masiara.
Sindano ndo naingia hii. Takuja kustuka hapa kushakucha. Huyu bao bora kweli. Makosa tumefanya nyuma mkomwa. Zaidi ya wiki moja nyuma tumefanya makosa kuja kufungwa. Unakwenda bayo tunaamini ni mmoja kati ya makocha bora sana hapa Afrika. Bonge moja la mwalimu. Unakwenda kuchukua mwalimu ambaye sio mzoefu kwenye mashindano haya. Unamwacha mwalimu ambaye at least kidogo ameshatuonyesha mwanga kwenye mashindano haya. Unamwacha unakwenda kuchukua mwalimu hata mfumo tuliocheza leo ukimuuliza kiongozi au mwanachama Yanga au shabiki hawezi kukueleza. Watu wanakimbia kimbia uwanjani bila kujua anafanya nini. Football sio mdako. Mpira unatengenezwa nje kabla ya ndani. Timu yetu imezidiwa, lazima watu wakubali.
Kwa hiyo ubaya ubwela.
Bila shaka isinaonekana kwa sababu hili neno umesineno la kipwani neno letu hili si watu wa pwani. Maana yake ubaya ubaya, na ukiangalia mazingira na kutanga Afrika sasa hivi unaonaje? Ubaya ubaya kweli, kina Yesu atulie.
Ubaya.
Wakifanya masiala na dabi wanakufa, tunavuka nguo. Wajipange, sio kufukuza walimu, wajitathmini wao kwenye benchi, wajitathmini. Kwa management yote, kamati za ufundi waangalie. Hii ubaya ubora hii.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.